Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, as we speak, watu kutoka upande wa Kitale wanaendelea kutazama mwili wake daktari ama former IEBC chairman WAFULA CHEBUKATI upande wa Kitale. Na mtazamaji wangu, kumekuwa na furugu sana kuanzia jana WAFULA CHEBUKATI akisafirishwa kuelekea upande wa Kitale, lakini pia unafahamu kwamba kutoka wakati ama siku ambayo WAFULA CHEBUKATI alitangaza kwamba amepoteza maisha yake, kuna Wakenya wengi ambao badala ya kuhuzunika na familia ya WAFULA CHEBUKATI wamekuwa wakifurahia kifo chake WAFULA CHEBUKATI, wakiamini kwamba WAFULA CHEBUKATI ndio amemfanya William Samoei Ruto kuwa rais. WAFULA CHEBUKATI aliiba kura za Raila Amolo Odinga. WAFULA CHEBUKATI ndio chanzo cha matatizo yote ambayo yamekuwa yakitokea hapa nchini Kenya, abductions, hiyo mambo yote ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini Kenya. Wakenya wengi wanaamini kwamba chanzo ni WAFULA CHEBUKATI, na ndio maana unaona badala ya kuhuzunika na familia ya WAFULA CHEBUKATI, asilimia kubwa ya Wakenya wanaendelea kufurahia kifo chake WAFULA CHEBUKATI. Nataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi ni kuonesha baadhi ya videos ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanashangilia kwamba WAFULA CHEBUKATI amekufa, lakini pia kuna wale ambao wanashangilia kwa mazishi badala ya kuwa na huzuni. Na hata ukiangalia wale ambao wanaendelea kufyu mwili wake, badala ya kufyu sana sana wanaenda pale kupiga picha, kuchukua video na mambo kama hayo. So mazishi yao kule Chebukati itakuwa kesho, na mtazamaji wangu, inasemekana kwamba kutakuwa na drama sana, kwa sababu hata nitakusomea post ambayo inasema kwamba kuna goons ambao tayari wameweza kutengenezwa ili kuhakikisha kwamba ama wameweza kuwa mobilized ili kuhakikisha kwamba wamefuruga mazishi ya WAFULA CHEBUKATI hapo kesho. So kwanza tazama hizi videos vile mambo yanaendelea, vile wanaendelea kufyu mwili yake, lakini pia vile mwili wake ama WAFULA CHEBUKATI alikuwa anakimbizwa na watu wakisema kwamba aende jana.
Chebukati. Enda kabisa, enda kabisa. Aende, aende. Pelekeni huyo mbio mbio. Peleka huyo mbio. Asisimame, peleka mbio. Aende mbio mbio. Chebukati, enda, enda. Enda. Aende mbio, aende mbio. Kwenda kabisa. Aende. Enda. Wamzike asubuhi. Azikwe asubuhi. Aende. Azikwe asubuhi.
Wewe wacha hiyo simu. Wacha. Wacha simu. Hapa ndani ya jeneza tafadhali. Usipige picha. Wacha simu, wacha tu simu.
Mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanaendelea upande wa Kitale, na inasemekana kwamba kesho kunaweza kuwa na furugu sana upande wa Kitale kwa mazishi yake WAFULA CHEBUKATI. Sijui kama William Ruto atahudhuria mazishi yake WAFULA CHEBUKATI, lakini pia Naamini kwamba watu kama Speaker wa National Assembly Moses Masika Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi ni lazima watafika kwa mazishi yake WAFULA CHEBUKATI. Na mtazamaji wangu, kumbuka kwamba huko ni kwa George Natembeya, ni yeye ndio atakuwa governor ama yeye ndio atakuwa governor wa hiyo county. So George Natembeya bila shaka huenda akawa anajitayarisha kuweza kurespond kwa maneno vile kulingana na vile kwa mazishi yake mamake Musalia ama Moses Wetangula. Mtazamaji wangu, gavana George Natembeya alishambuliwa sana na Kimani Ichung'wah na wengine, lakini sasa wanamuenda kumkuta gavana Natembeya kwake. So bila shaka ni lazima Natembeya ataweza kuwashambulia sana. So mtazamaji wangu, kuna habari kama vile unaona hapo kwa screen ambayo inasema kwamba tayari kuna watu ambao wanaweza ama tayari kuna watu ambao wameanza kuwa mobilized ili kuhakikisha kwamba wameweza kuleta furugu upande wa Kitale hapo kesho, lakini pia inasemekana kwamba inatakikana ili wamseme kwamba Gavana George Natembeya ndiye ndio ameorganize hao watu ambao wameleta furugu. Kwa hivyo wanataka kutengeneza furugu alafu wasingizie kwamba hao walikuwa watu wa Gavana George Natembeya ambao walikuwa wanaleta furugu. Lakini pia inasemekana kwamba kuna watu ambao ama over 20 million imetumika ili kuweza kumobilize watu ambao watakuwa wanamshangilia Speaker Moses Wetangula akiingia ama akianza kuzungumza, kwa sababu hataki aibu, kwa sababu huko ni home county yake George Natembeya, na unajua George Natembeya na bwana Moses Wetangula hawajakuwa wakisikizana, kwa sababu Natembeya anasema kwamba hawa watu hawajakuwa wakisaidia watu wa Western Kenya kwa chochote kile. Wamekuwa kwa siasa kwa zaidi ya miaka 20, lakini bado hakuna kile wanasaidia watu wa Western. So bila shaka anajua kwamba George Natembeya anaweza kumwembarrass, na ndio maana wametumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba wamemobilize watu wa kutosha ambao watatumika kuweza kumshangilia wakati anaingia na mambo kama hayo, ndio Wakenya wasione kwamba speaker apendwi kwao. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Media Kenya pamoja na Jtany Daily Politics ili uwe wa kwanza kupata habari tunapoziachia kwa ajili yako. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.